Sema amen. Bwana apewe sifa. Nakumbuka nimewaza muda ambaye niliitwa nikapelekwa kitandani mahali ambapo walipo hospitalini, nikaenda nikamtazama, nikakumbuka nikimtazama jinsi alivyokuwa, kuna mshangao mkubwa sana. Haleluya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, pana matumaini.
Pana matumaini.
Haleluya.
Amen.
Amenishangaza, akanikumbusha jinsi alivyokuwa, jinsi nilivyoenda kwa kitanda nikamtazama, na nikajua leo nimefika katika kitanda cha mtu ambaye ni mgonjwa.
Yes.
Nikaamrisha mamlaka kutoka mbingu, nikajenga madhabahu ya imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikazungumza kwa imani, nikasema unitii katika jina la Yesu, wewe si mgonjwa, amuka na uende nyumbani.
Amen.
Anasema mahospitali ikafika mwisho. Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna mtu katika haya madhabahu aliye na ushuhuda wa maombi. Hata nikikosa wengine wote, jamani, zimepata mmoja. Haleluya. Sema nimetafakari mambo makubwa sana. Halijui mtoto akaletwa, mtoto pia amepelekwa hospitali kadhaa. Mimi kutazama mtoto nikajua, wow, kumbe huyu mtoto ni roho fulani imewekwa, kumbe si ugonjwa wa kuhangaisha wazazi. Nikanena nikasema, na wewe ugonjwa hama. Haleluya. Wacha nikwambie, unapotii mamlaka, mamlaka yanafanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, tii upako wa mamlaka.
Tii upako wa mamlaka.
Haleluya.
Amen.
So mtoto naye nikanena nikasema, na wewe ugonjwa hama, na ugonjwa ukahama.
Amen.
Mtoto akapona.
Amen.
Anasema, na huyo mtoto ako wapi? Ako wapi? Huyo mtoto ningependa kumwona. Wow, hebu kuja, kuja hapa, kuja hapa. Wewe mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu nisalimie baba. Hii, nimekumbuka mambo mazito sana na makubwa hali ya juu. Haleluya.
Amen.
Tunapoenda kufunga huu mwaka, nitanena baraka za huyu mtoto siku zote zimebaki.
Amen.
Kabla mwaka huu uishe, aingie kwa mwaka mpya, kuna baraka atakutana nazo katika maisha yake.
Amen.
Ako na kibali changu.
Amen.
Pokea hiyo neema in Jesus name. Haleluya. Kuna mambo Mungu amenipatia. Kuna ufunuo pia Mungu ameanza kunipatia.
Amen.
Unapotii upako wa mamlaka, lazima mambo fulani yatendeke.
Amen.
Kumbe kuna watu kwa hii madhabahu wako na ushuhuda wa madhabahu haya, lakini waoga kwa kusimama, waoga kwa kuongea na pia kwa kuchelewa kwa ibada.
Amen.
Si jameni, leo usichelewe tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua ninapokuzungumzia, nazungumzia waoga wote, uoga uishe.
Amen.
Kuna watu wako na ushuhuda wa hii madhabahu, lakini kwa kusimama kuongea, ndio upako wa mamlaka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Leo nakuombea kupokea nguvu na uoga ukuondokee.
Amen.
Miguu yako ipate nguvu, mdomo wako upate sauti.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na leo utapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya mamlaka. Haleluya. Ndugu yangu naye akasimama hapa, ni mgeni, anasema jameni, sikizeni niwaambie, sisi ni waizi. Na nimeanza kutafakari mwizi anakuanga mtu wa aina gani? Kumbe wanga mwizi ana time, si ndio? Mwizi. Haleluya. Mwizi hakujagi kana kwamba apige hodi ninakuja kuiba. Mwizi ni lazima time achunguze, ajue umelala, saa hiyo unapiga mng'oroto moja na ajaribu kuanza kuvunja, akukute ndani. Haisikubali kuvunja kana kwamba wewe unamsikia, ili usije ukamfukuza kabla ya fika. Kweli ama si kweli?
Amen.
Sasa leo mwaka unaokuja, ambia aliye karibu na mimi, sitakuwa mwizi.
Sitakuwa mwizi.
Haleluya. Mwambie tu, mtingize, mwambie sitakuwa mwizi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na huu upako wa hii mamlaka tunapotii, hakuna mwenye atakuwa mwizi tena. Hata ukipata 100 utakimbiza 10 mahali inahitajika.
Amen. Amen.
Kataa kuwa mwizi kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Dada anasema kutoa shilingi 1, shilingi 10 inajenga kanisa, inafanya mambo ya ajabu. Najua hapa ni orofa tatu zinaenda kupanda na ya nne choo
Amen.
Yes. Ya nyumba ya conference za kukaa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima tuondokee parking tuende kwa kanisa.
Amen.
Inaenda kujengwa kwa imani.
Amen.
Wewe huoni hiyo, lakini mimi mwenye mamlaka.
Yes.
Come on.
Amen.
Mwenye kupewa kuongea.
Amen.
Mimi nitaongea na nitakomandi hiyo anga.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Lazima itii.
Amen.
Kanisa tuende mahali pake.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuingie katika kitabu cha Warumi 13 mstari wake wa kwanza.
Amen.
Nitaongea tu
Nifundishe mambo mawili leo kisha nimalize, tuende kwa mamlaka ya maombi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nataka kukomandi anga kwa maana Mungu amenipa mamlaka, kila mtu aingie kwa roho, haabudu katika roho
na kweli.
Amen. Basi pamoja nasi katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Kila mtu na aitii mamlaka
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka
iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, kwa Mungu, Na ile iliyopo.
Bwana apewe sifa. Sikiza, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mamlaka isiyotoka
kwa Mungu.
Come on.
Amen.
Naomba unisikize leo kwa sababu kuna mamlaka, kuna kitu nataka kukomandi kimekushinda. Miaka yote umekuwa ukilia, miezi yote ni kilio, usiku na mchana ni kulia. Leo nataka kukomandi hicho hicho kimekuwa
kizuizi katika maisha yako na kitaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
My cousin, nisikie ukishuhudia ukasema unaniletea. Haleluya. Hapo napokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Si hata hii madhabahu imekubali.
Yes.
Unajua tayari mamlaka yamekubali.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wewe kaa huko lakini uniachililie wanaonipenda kuwa na mimi.
Amen. Amen.
Baba yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hivyo hivyo naenda kukomandi anga mwaka huu unakuja.
Hey.
Wacha niwatabirie, ongezeni viti.
Hey.
Ongezeni viti maana hakuna viti ziko hapa za kukalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona dada amerudi amesema hajakuja peke yake, huyo mwenye umekuja naye anahitaji kiti. Anza kuandaa kiti mapema.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule mwingine nimeletewa, andaa kiti, kiti chake na cha mwenye ameletwa. Tayari hizo ni viti ngapi? Viti ngapi? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapa hakuna viti ziko hapa tayari. Bado tunaenda kukomandi anga leo na Jumapili ya mwisho ya kufunga mwaka, kwa sababu kesho usiku huo huo saa 7 ndio utabadilika kuwa mwaka mpya. Hapa hapa hivi tutakuwa kwa ibada, kisha twende turudi tena tukeshe, tufanye maombi ya ajabu ya kuvuka huo mwaka, tutabirie mwaka sasa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi watakuwa tayari jameni?
Amen.
Nafurahia hii Christmas zote zinaenda leo ni Sunday, kesho Christmas. Si ndio?
Tarehe 31, tarehe 1 Christmas.
Hiyo ya wiki ya kwanza. Hii mambo inanipendeza, inanifurahisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So na yule ataenda safari, ataenda akijua ya kwamba mwaka mpya lazima tukue katika madhabahu. Usikubali kuenda mbali na madhabahu. Mwaka mpya lazima tuunganike, hata tuunganishe wengine, tubadilishe mwaka tukiwa hapa. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu na aitii mamlaka.
Eh.
Mamlaka ni aina gani? Na ni mamlaka yapi tunapaswa kutii?
Sema amen.
Amen.
Nataka kukufundisha kwa sababu ya mamlaka. Leo tumetii tukawa katika enzi cha Lazima mwaka huu ifanyike kitu haijaifanyika.
Amen.
Mimi kama mchungaji sikuwa nimewaza hiyo, lakini tukatii mamlaka kutoka kwa kiongozi.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Hata huyo kiongozi Bwana ambariki.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na hii amefanya iwe kumbukumbu, kila mwaka tutakuwa tunafanya.
Amen.
Tarehe kama ya leo.
Amen.
Tutakuwa tunafanya sherehe kama ya leo. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima iwe family ikae chini, familia wakae, waombe pamoja, wawaze pamoja, na zote hapa hivi, sisi zote ni watoto wa baba mmoja, mama mmoja.
Tumpe Bwana sadaka ya makofi kwa hiyo.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usione kama una mzazi, mzazi yuko hapa, baba na mama wako hapa. Tii mamlaka.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu nikuonyeshe mamlaka jinsi ambavyo inavyokaa, na nitafanya ili kwa sababu ninahitaji tuelewe kutii mamlaka ni kusema nini. Hebu soma hiyo mstari, rudia hiyo mstari tena.
Kila mtu na aitii mamlaka
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyoko Umeambiwa na Mungu, Umeamriwa na Mungu.
iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Umeamriwa na Mungu.
Sema amen.
Amen.
Sasa wacha tuone kenye Mungu anaamrisha. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu nataka tufanye kitu ambacho kinaeleweka. Mungu anapoamrisha inafanyika. Mungu aliye ndani yangu ndiye anayefanya kuamrisha maneno yatendeke, na kwa hivyo ninaponena Mungu hutenda. Sema amen.
Amen.
Tony, simama kwa haraka.
Haleluya.
Amen.
Hebu angalia,
nataka tutumie mamlaka kwa haraka sasa.
Tony, kuja hapa. Chukua hii maua, toa nje. Haleluya.
Amen.
Toa nje.
Haleluya.
Amen.
Imetoka ama haijatoka?
Imetoka.
Weka huko urudi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kuwafundisha mambo ya mamlaka.
Sema amen.
Amen.
Wewe Bwana usikae chini, kuna maua hapa. Mimi sema nimesema
nisione maua kwa hii madhabahu. Tupa yote nje huko.
Ala, kwani Tony unafanya nini bwana? Ala, ikae huko. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ni nini imetumika?
Mamlaka.
Ni nini imetumika? Wewe Tony, rudisha maua mahali ilikuwa. Na kila maua ikae mahali ilikuwa. Come on. Weka mahali ilikuwa.
Glory to Jesus.
Ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Oh. Tumpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Ni nini inafanyika?
Mamlaka.
Nini imetumika?
Mamlaka.
Kila mtu na aitii mamlaka. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
So mamlaka yanapoamrishwa na unapoambiwa tii, lazima wote tutatii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tii mamlaka ya mwaka unaokuja. Mwaka unaokuja katika maisha yako ninanena mabadiliko makuu.
Amen.
Haleluya. Hatua unayoenda kukanyanga si hatua ya kawaida. Kupitia mamlaka ya madhabahu kuna mambo makubwa yatabadilika. Na ninaona siku ya leo yaanze kubadilika kwako, yaanze kubadilika kwako.
Haleluya.
Amen.
Kila mamlaka tulio nayo inatoka kwa Bwana.
Amen.
Ukiona nimeamrisha upone ukose kupona, haukutii mamlaka.
Haleluya.
Amen.
Kuna mamlaka umeepa. Na leo ninanena walio wagonjwa, waamrishwe uponyaji na wapone.
Yes. Yes.
Ugonjwa iondoke.
Amen.
Tunaenda kutumia mamlaka.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Wachawi hawatatuona.
Yes.
Waganga hawatatuona.
Yes.
Maisha yetu ni kubadilika.
Yes.
Na maisha yetu ni triple.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anza kujiandaa kwa triple. Triple.
Yes.
Triple.
Yes.
Triple.
Yes.
Triple.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si double double. Tunaenda kwa triple.
Triple.
Haleluya.
Amen.
Tii mamlaka.
Amen.
Bwana apewe Sifa.
Amen.
Na hii mamlaka utakapoitii, ikiamrishwa tu utapokea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amos, kuja hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu kama huyu anaweza akaamrishwa akuambie kitu na unapaswa kutii, maana si yeye amezungumza, bali amepewa mamlaka kutoka mbinguni. Sema amen.
Amen.
Atakapo kuappointi na kukuambia kitu, unapaswa kutii kwa sababu pana mamlaka.
Amen.
Hata usipomchapia Bwana makofi, malaika wanashangilia.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amos, tumia mamlaka. Enda ukamate huyu, tupa nje, peleka nje.
Amen.
Tumia mamlaka, tumia mamlaka. Patia Bwana sadaka ya makofi. Wewe msamehe na umrudishe, mrudishe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naona tu anaendelea kuyatii mamlaka.
Amen.
Hakikisha amemweka wapi? Nje. Tii mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwaka unakuja wa baraka.
Amen.
Mwaka unakuja wa kufanya mambo ya ajabu.
Amen. Amen.
Mwaka unakuja wa ujenzi.
Amen.
Maofisi yatajengwa.
Yes.
Nyumba za wachungaji zitajengwa.
Amen.
Mwaka unaokuja hatutarenti nyumba ya store tena.
Amen.
Bwana anaenda kujijengea nyumba mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiza nikwambie, ni mambo ya mwaka unakuja.
Amen.
Na nimeanza kuupatia mwaka unaokuja mamlaka.
Amen.
Tunahitaji pesa.
Yes.
Tunahitaji pesa.
Yes.
Tunahitaji nyumba kubwa.
Yes.
Tunahitaji nyumba za wachungaji.
Yes.
Tunahitaji maofisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwaka unaokuja
kuna mambo yanaenda kufanyika kwa hii
madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema na mimi
ndiye nitakayefanya.
Na mimi ndiye nitakayefanya. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waimbaji wanaenda kuinuka.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Unaenda kutoa CD.
Yes.
Come on.
Amen.
Naona waimbaji wakitoa CD zao.
Jamani Yesu.
Bwana apewe sifa.
Hatutafurahia peke yake nyimbo za wengine. Lazima pia wao tuamrishe anga ya mamlaka. Iachilie uimbaji.
Amen.
Haleluya.
Amen. Na koo zenu zianze kunyooshwa sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anga yenu inaenda kufunguka.
Amen.
Na mambo makubwa yatatendeka.
Amen.
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema nini? Tuendelee.
Mstari wa pili. Hivyo amwasie
Hivyo
amwasie mwenye mamlaka,
amwasie mwenye mamlaka,
hushindana na agizo la Mungu,
hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao Watajipatia hukumu.
nao washindanao watajipatia hukumu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaoshindana na wenye mamlaka, waliopewa mamlaka, walioamrishwa mamlaka, watapokea hukumu.
Amen.
Ogopa hukumu siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiza nikwambie,
Mtu mmoja, familia, mzee akanenewa, wakakuja hapa tukafanya maombi
na hitaji la mzee
likatimia. Alikuwa bibi na bwana.
Hitaji la mzee Wakati hitaji la mzee lilipata kutimia, akaenda akaambia mkewe, "Twende tukanunue gari."
likatimia.
Nakumbuka vizuri, wakanunua gari,
Wakaipiga picha, wakanitumia kwa WhatsApp, nikaambiwa, "Mtumishi wa Mungu,
bariki hii gari."
Amen.
Nikainenea na nikanena ibarikiwe ikiwa mahali iliko, wakanitumia 15,000.
Amen.
Muda si muda, ule mzee akiwa katika maombi akaambiwa, hii gari
Haleluya.
Wakati ambapo
sauti ilikuja na ikamwambia, akaenda kwa mkewe akamwambia, mke wangu, sikiza nikuambie, mimi Mungu amenizungumzia, hii gari tuchukue mpaka Isiolo tuende tubariki mtumishi wa Mungu na kisha turudi kwetu, Mungu atubariki na gari ingine. Wakamaliza. Mke wake akamwambia, ningoje nisubiri, kuwa na subira, kesho nitakujibu. Wakalala, kesho yake ikafika. Mzee anaongojea sauti ya mkewe. Mke wake akamwambia, gari langu halitoki hapa, halitoki hapa, gari langu likae kwangu. Kwa sababu ya kutii, mumewe akampembeleza ikashindikana, akamwambia sawa, nimekubali. Wakakaa na gari lao muda wa miezi 6, wakawa na safari ya kwenda sehemu za Masaini. Roho wa Mungu akanizungumzia nikiwa katika madhabahu. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa saa 8 na dakika 21. Na hiyo siku kuna watu walikuwa wamekuja kunibariki na mbuzi mbili kutoka Ngaramara. Mbuzi zikaja, nikabariki mbuzi, kisha nikaletewa maono ya yule mtu. Nikampigia simu nikamwambia, baba, nakuomba tafadhali, hiyo sherehe mnaenda, endeni na matatu na usiende na hilo gari lako. Akanyamaza. Muda si muda akanipigia akaniambia, tafadhali nakusihi mchungaji, lazima tuende na gari letu kwa sababu hii safari ya magari matatu matatu haitaniweza mimi, sitafurahisha, hainifurahishi. Nikamwambia baba, kwa sababu nimenena na umesikia sauti yangu, fanya utakavyo, Mungu akubariki, lakini usiende na mkeo. Mke wake mzee akaenda akatafuta ujanja, akamuingiza kwa matatu zile zinaenda na wengine, akamwambia mimi nitasubaa mahali ambapo niko kazini, na kwa sababu sikuwa na ruhusa niende, nitakapokaa kule nitawataimia masaa, mimi nitakuja nikiwa nimekimbia. Wale wakaondoka na basi, mzee akabaki akakaa akasubaa muda wa masaa 2 masaa 3, kisha akaanza safari. Akanyorosha gari. Kufika sehemu ambayo wanaenda, walikuwa wanaenda sehemu za Masaini, mahali kunaitwa Kiziria. Sasa alipofika mahali, sikiza nikuambie, naongea mambo ya mamlaka, naongea mambo ya kutii mamlaka. Sema amen.
Amen.
Akiwa katika gari, gari ajui ilipinduka kwa njia ya aina gani, vile ilimrusha, alitolewa kwa kioo, aligongwa tu mahali kidogo hapa uso ndio alikatwa na kioo, gari ikateremka kwa mto na ikaisha venye haiwezi kutengenezwa iitwa gari tena. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Sema amen.
Amen.
Na wenye walikuwa wanaenda kule kule alikuwa anaelekea, wakamkuta amekaa kando ya barabara anavuja damu. Wakamtazama wakaona ni fulani, wakaenda wakapaki mbio, wakakuja. Kuja kumtazama wakaona gari kule chini iligonga na kichwa imeingiana hivi, kamebaki kanyuma tu peke yake kakiwa na number plate. Sasa wakamuuliza, wapi mkeo? Yeye analia hapa, lakini wao nao wakadhani ya kwamba mke wake ndiye ako kule chini na gari. Hapo wakatafuta gari ikawa ilikuwa inapita hizi za Kenya Power za kuhami vikingi, wakaweka kamba yake wakateremka naye, wakaona hakuna mtu ndani, lakini gari likafungwa likatolewa likaanua kule juu, kamekaa kamkate vile kamegondwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba wangetii mamlaka, hiyo gari haingeisha.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Si nini?
Mamlaka.
Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Mungu anaweza akakuamrisha kwa leo fanya hii.
Amen. Yes.
Usipofanya na usipotii hayo mamlaka, jameni, unaweza ukahangaika. Unaweza Baadaye
wakanipigia simu na nikapigwa picha ikatumwa kwangu. Sikuamini ni ile gari walikuwa wanataka kunibariki nayo. Mpaka muda wa leo, nataka kusema mpaka wa leo hawajainunua gari tena, hawajainunua gari tena. Naongea hivyo kwa sababu juzi alinipigia simu akaniambia, "Mchungaji, niko na muda wa kuhangaika muda wa mwaka mmoja. Bibi yangu alipigwa na stroke pande moja akaparalyze, so namuinuanga namtoa nje namleta kwa kitanda, so nimeteseka vya kutosha, na mimi nilikosa simu yako, nimekuja kuipata kwa mtu aliyenisaidia nikupate kwa maombi, na huyo mtu tunakutananga na yeye, lakini sijawahi funguka. Niombe namba yako ya simu." Naomba watu wafunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huenda umefungwa, hata unaweza ukafungwa mawazo, usije ukawa mtendakazi, usije ukapokea baraka fulani.
Leo tunaenda kujifungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tii mamlaka ufunguke.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kusema tunapotii mamlaka,
maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Kila kitu
hufanyika kwa ajili ya mamlaka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata huyu ndugu ameamrishwa leo, amepewa mamlaka ya kuongea.
Amen.
Watu watii sauti ya mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto anaweza akatoa ushuhuda hapa awapatie tahadhari, lakini hamtajua ni Mungu ametumia mamlaka kutumia mtoto. Nakuomba sana siku ya leo, anza kusikiza maushuhuda ya mtu mzima na mtoto, maana kutakuwepo na kitu fulani Mungu anataka kuzungumza.
Amen.
Ndio maana ya ushuhuda katika madhabahu. Naomba utii mamlaka. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Nataka kunena siku ya leo, wewe usiyekuwa unatumia mamlaka, tumia mamlaka.
Amen.
Ondokea laana.
Amen.
Kataa laana.
Yes.
Unapokosa kutumika kwa mamlaka, kuna laana juu yako. Kataa laana.
Amen.
Ukionywa na mtumishi wa Mungu, pokea kutii mamlaka.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nanena nikiwa baba wa haya madhabahu, tii mamlaka.
Amen.
Mimi ndiye baba yenu nazungumza,
na ninakuambia nikiwa mnyenyekevu katika roho na kweli, tii mamlaka.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa mwisho tuombe.
Mstari wa 3. Kwa maana watawalao
Kwa maana watawalao
hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema,
bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Basi wataka usimwogope, wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, Nawe utapata sifa kwake.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi usipate sifa kwangu, pata sifa kwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tii mamlaka, fanya yale unaamrishwa na Roho wa Bwana na Mungu Baba.
Amen.
Usiliogope, ogopa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiliogope, ogopa
Mungu.
Na utii hayo mamlaka.
Amen.
Kuna mahali utaenda, kuna mahali utafika, kuna kitu ambacho utapokea cha kipekee.
Amen. Amen.
Na naomba kuanzia leo, si eti nakutishia, lakini nakuweka huru wa siku ya leo.
Yes. Yes.
Tii mamlaka.
Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba roho wa kutii mamlaka ashuke kwa maisha yako, ashuke kwa roho yako.
Amen. Amen. Amen.
Na huyu roho akubadilishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu tuko na wao, lakini wao hawajielewi, hawana ule roho wa kutii mamlaka.
Saa hii tu kidogo kuna kitu atazungumza ambaye haijaamrishwa na mamlaka, na anaweza akapokea laana badala ya kupokea baraka. Nafunga hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua wachungaji wengine, mimi hata wakati ambapo gari hilo lilipoanguka na nikaisha, ndio aliniambia Bwana akaniambia, "Pastor, sababu ya hii gari langu kuisha, sababu ya mimi Mungu kunibakisha, sababu ya mimi Mungu kunizungumzia nisiende na mke wangu, ni kwa sababu mke hakutii roho wa nini?
Mungu.
Roho wa Mungu wa mamlaka hakutii. Na ndio maana Roho wa Mungu akaniambia, tafadhali asiondoke na mkewe, aende peke yake. Wangeenda wote wawili, mke angekufa, mzee angebaki. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Tii Tii nini?
Mamlaka. Mamlaka.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tii mamlaka.
Yes.
Na huyu roho wa kutii naomba ashuke.
Amen.
Naomba ashuke kwako.
Amen.
Na nataka kukuombea roho wa kutii mamlaka leo.
Amen.
Maana wengi wetu hatuna roho wa kutii mamlaka.
Amen.
Dada alisema kwa ushuhuda, naomba mwaka huu unakuja, mama na baba watuombee tubadilike, tuache kuyumba yumba. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyo dada si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kama uliomba maombi na sijui kama unayaweka maanani, hata sijui kama umekumbuka hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ikiongewa saa zingine mtu haekangi kwa wazo, haekangi ndani, inaondokanga mara hiyo hiyo. Mama, ukweli iliondoka, si ndio? Haikuwa, si ndio? Eh? Ilikuwa ishaondoka, lakini nimemkumbusha, si nimemwambia? Ndiyo, nimekuambia mama, kuwa tayari Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua roho wa mamlaka lazima akuje, si ndio?
Ndio.
Sikiza, usikae tu hivyo kanisani, hapana. Huenda kuna chako kinanenwa, huenda kuna chako kinazungumzwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa naenda kucommand hiyo anga.
Yes.
Hiyo anga ikubali.
Yes.
Na roho wa mamlaka atii.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na nitakapomaliza, dada alisema nimeleta, sijakuja peke yangu, kwa sababu umekaa muda wa miezi 3 kule nje uniletee kenye kilikuwa kimefanya ukae miezi 3 na uongeze kiti yake. Amen.
Amen.
Haleluya. Sema amen. Si ndivyo sahani inaongezeka? Na nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, unapoongeza sahani kwako, hata nyumba ya Mungu bado imeongezeka. Si umpe Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Sasa nataka kutii roho wa mamlaka.
Amen.
Na nataka kuamrisha mamlaka yashuke kwako. Mamlaka yashuke kwako.
Amen.
Chochote ambacho ulikuwa umeomba hakifanyiki, huyu roho wa mamlaka atakiamrisha leo.
Amen.
Atakiamrisha leo. Hebu na tusimame kwa jina la Yesu. Mimi sikuweki sana. Nataka